Leo na nyinyi bwana, ni marufuku kulipa tozo yoyote kwa Cargo Porters. Narudia tena, ni marufuku kulipa tozo yoyote kwa Cargo Porters. Cargo Porters watapata pesa yao kutoka kwa kubeba mizigo, ndio stahiki yao, ndio halali yao. Soko sio mali yenu. Mna eneo, mna nafasi tayari kwenye bodi, eneo la halmashauri, nyinyi mmekasimishwa. Maana na wewe ni sehemu Cargo Porters tayari wewe ni sehemu ya mamlaka hayo mliokasimishwa, si ndio bodi? Mkusanye pesa za nini? Na ninaagiza DAS uchunguzi mara moja juu ya hizo fedha zilizokuwa zinakusanywa na matumizi yake, na yoyote tumkamate, tumtie ndani anayehusika na hilo jambo. Yoyote matumizi ya hizo fedha, kwa sababu ni extortion. Kiswahili tunasemaje DSO? Extortion, yani kwamba kama umafia wa kukusanya pesa pasipokuwa na haki. Ni kosa la jinai. OCD, tuwachukulie hatua watu wakamatwe, ikiwezekana kabisa hawa uongozi huo wote wa hiyo nini hiyo Cargo Porters wakamatwe, wahojiwe matumizi ya hizo fedha mara moja. Uongozi wa Cargo Porters Kibaigwa wakamatwe kwa oda yangu, wahojiwe kwamba hizo fedha matumizi yake zinakwenda wapi. Hawawezi kuwaonea watu. Ndio maana mkulima wa chini anakuwa hapati stahiki yake, 4,000 huku 16,000 huku. Sasa wewe itabidi uifidie sehemu, si ndio maana tunaona udalali ni mbaya. Na kwa kusema hayo, agizo langu la madalali kuacha kutumia ile soko bado liko pale pale, linaendelea. Jumatatu tukutane hapa viongozi wa soko tuzungumze madalali, nitawaangalia jinsi gani tunaweza tukawaaccommodate. Nimeona jinsi gani mmenyonywa sana, wacha tutafute namna bora ya nyinyi kuweza kufanya shughuli zenu ambazo ni za halali kabisa, ambazo na nyinyi mtakuwa ni chanzo cha mapato cha soko.